Police brutality.
Webaki nyuma, sitwaenda na haki.
Police brutality.
Webaki nyuma, sitwaenda na haki.
Vijana wengi ambao walijitokeza last year June 25, kuna wengi wao waliuawa na polisi na hadi wa sasa hivi hawajapata haki yao, hawajapata accountability. So tumeweza kujumuika hii siku ya leo kama vijana kuweza kucondemn kitu ya kwanza police brutality, na muhimu kuweza kuita public waweze kutujoin kwa maandamano yetu ya Wednesday.
So on 25th, we are asking Kenyans that no one is safe. If you stay home, they will come for you the same way they came for Ojwang and killed him. If you are on the streets and you are peaceful selling masks, they will still shoot you the same way they shot Kariuki. So you are not safe.
The system has killed us. The system has failed to listen to us. Those who are supposed to protect us have failed to protect us. And for the first time in history, we are out to fight for our own rights.
And to our fellow brothers and sisters, do not allow a politician to use you, to give you token so that you come and spoil a demonstration. When we have a better Kenya, it is better for all of us.
So we are saying, as much as they're saying people from this region are in broad-based, hiyo broad-based ni ya wanasiasa. Mwananchi unaona bunduki ikipigwa, hawaulizangi we ni mkabila gani. They just shoot and then tunajua baadaye he was a Kikuyu, he was a Luo, he was a nini. So system hii iko Kenya saizi ni system yenye ina favor the elite. Mwananchi wa kawaida hauna say.
Police brutality.
Webaki nyuma, sitwaenda na haki.
Police brutality.
Webaki nyuma, sitwaenda na haki.
Vijana wengi ambao walijitokeza last year June 25, kuna wengi wao waliuawa na polisi na hadi wa sasa hivi hawajapata haki yao, hawajapata accountability. So tumeweza kujumuika hii siku ya leo kama vijana kuweza kucondemn kitu ya kwanza police brutality, na muhimu kuweza kuita public waweze kutujoin kwa maandamano yetu ya Wednesday.
So on 25th, we are asking Kenyans that no one is safe. If you stay home, they will come for you the same way they came for Ojwang and killed him. If you are on the streets and you are peaceful selling masks, they will still shoot you the same way they shot Kariuki. So you are not safe.
The system has killed us. The system has failed to listen to us. Those who are supposed to protect us have failed to protect us. And for the first time in history, we are out to fight for our own rights.
And to our fellow brothers and sisters, do not allow a politician to use you, to give you token so that you come and spoil a demonstration. When we have a better Kenya, it is better for all of us.
So we are saying, as much as they're saying people from this region are in broad-based, hiyo broad-based ni ya wanasiasa. Mwananchi unaona bunduki ikipigwa, hawaulizangi we ni mkabila gani. They just shoot and then tunajua baadaye he was a Kikuyu, he was a Luo, he was a nini. So system hii iko Kenya saizi ni system yenye ina favor the elite. Mwananchi wa kawaida hauna say.